Mtazamaji wa Manara TV, hapa tumekutana na KHAAN. Nikisema KHAAN the majority nafikiri mnaelewa. Huyu ni mtu ambaye anakuwa na madini na hasa akiamua kuzungumza na wewe mtazamaji wa Manara TV utafurahi. KHAAN, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa. Tumekutana hapa ndugu jamaa na marafiki wote kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa ndugu yetu Steven Mdoe. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye media na tasnia hii nzima ya entertainment, ukisikia jina Steven Mdoe, kipi kina click katika akili yako?
Ni DJ ambaye amefanya makubwa sana kwenye industry yetu. Unajua wakati Steve yuko Clouds anapiga XXL, sisi wengine tulikuwa bado tuko shule. Lakini wao ndio ambao wametuinspire sisi kuingia kwenye hizo kazi za media. Unajua miaka hiyo Steve ananyoosha, mimi ndo kwanza niko Oysterbay Secondary. Lakini wao tulikuwa tunawatazama kama role model, unajua. Kwa hiyo msiba wa Steve umetuamsha sisi pia wengine kwamba tunapita, unajua. Tuishi kwa kupendana, tuhurumiane, tusikilizane, tupeane muda wa kusameheana kwa sababu maisha hayarudi nyuma. Steve alikuwa na afya yake, alikuwa kama sisi, alikuwa anakula bata, alikuwa na enjoy, lakini leo tunamwaga. Tuko hapa Leaders kwa ajili ya kusherehekea maisha yake. Uzuri Clouds na utamaduni wa kutolia msibani. Utamaduni wetu ni kusherehekea maisha ya mtu ambaye tuliishi naye. So tuko hapa Clouds Media kwa sababu ya kusherehekea maisha ya Steve na tunamwombea kwa Mungu, lakini kikubwa zaidi tuna enjoy kwa maisha yake. Alituachia kitu cha kujifunza, na sasa hivi tukiwa tunamwaga Steve hapa, pia kichwani kwetu ina kliki kwamba kesho tutakuja kumwaga KHAAN hapa hapa. So tuishi kwa kupendana sana. Ametuachia funzo moja la upendo. Mi sipendagi sana kuzungumzia mazuri ya mtu kwa sababu sisi kwetu Uzaramoni marehemu asemwi vibaya, umeelewa? Lakini ni kawaida kuongea mazuri ya marehemu, ndio utamaduni wetu wa Zaramo, utamaduni wetu watu wa Pwani. Lakini kiuhalisia Steve alikuwa mtu. Sikupata fursa ya kuishi naye kwa sababu wakati yupo kwenye industry mimi nilikuwa shule bado mdogo. Lakini kwa kipindi kifupi cha maisha yake nilichojaribu kukiona, acha leo nisherehekee.
Okay, kila mtu kote anajua kwamba ukizungumzia Bongo Flava, you don't leave out Steve B. Mchango wake ulikuwa mkubwa kwa Bongo Flava na ameacha legacy kubwa sana. As we speak, sasa hivi kumekuwa na story nyingi kwamba Bongo Flava inapotea, watu wanaiga miziki ya West Africa na nje huko. Unahisi kuna sehemu gani ma DJ hawa waliobaki wanakwama? Kwa sababu kama tunavyojua Steve B kidogo alikuwa amejiweka pembeni na mambo ya DJing. Unahisi kitu gani kinakwama?
Steve alikuwa Mtanzania. Sasa akaanzisha neno Bongo Flava. Ya neno Bongo Flava limetoka kwa Steve. Steve alikuwa Mklauzania wa kweli. Alikuwa anapambania ndoto za vijana wa Kitanzania. Alikuwa halisi. Alikuwa yeye, alikuwa fake. Aliamini kwenye utamaduni wa kwetu. Unajua leo Bongo Flava tunasema haikai kwenye level nzuri, ingawa tunaona kwenye tuzo za kimataifa inakwenda, lakini kwa sababu tumekosa ma DJ ambao walikuwa na moyo kama wa Steve. Walikuwa wanaamini kwenye Uklauzania, kwenye Utanzania, kwenye uasili, kwenye cha kwetu. Leo na Bongo Flava imesimama hapa na bado tunaona tuna safari ndefu ya kwenda kwa sababu hatujapata ma DJ wa kuendeleza speed ya Steve. Hatuseme amekufa na Bongo Flava yake, lakini tunaamini bado tunahitaji vijana ambao watakuwa na moyo na passion kama ya Steve. So nadhani wajifunze, amewaachia kitu. Leo ukitaja Bongo Flava unamtaja Steve. Tunatamani kesho tukitaja Bongo Flava tumtaje Scratch Designer, tumtaje Feru, tumtaje Zero na wengineo. Ma DJ hasa wa sasa ambao wanakuja, hao akina Scratch, akina Zero, akina nani, akina Feru, ni watu ambao tunatarajia waache legacy kubwa sana kuliko ambao ameacha Steve. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwaombea tu, wafanye kazi nzuri.
Naam, nikushukuru sana KHAAN.